Ndugu zangu Waislamu, kaifa taarifu anna Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbuk? Ni vipi unaweza ukatambua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupenda? Ikhwatal iman, hakuna yeyote katika waumini isipokuwa anatumia juhudi yake, anatumia nguvu zake zote kuhakikisha kwamba anapata mapenzi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni mapenzi kutoka kwa Allah, mfalme wa wafalme, kumpenda mja wake ambaye amemuumba yeye mwenyewe. Na wallahi lau kama mwanadamu au muumini huyu atatambua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anampenda, isingelitosha dunia kutokana na ukubwa na uwingi wa furaha aliyokuwa nayo. Hakuna kitu kilichokuwa bora katika ulimwengu, hakuna kitu kilichokuwa na thamani katika ulimwengu huu isipokuwa kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahibati fillah, wanazuoni wetu wametuelezea baadhi ya alama zinazokujulisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupenda kupitia dalili mbalimbali kutoka katika Qur'an na katika sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baadhi ya alama ambazo zitakujulisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupenda huwa ittiba'u linnabii sallallahu alayhi wasallam, ni kumfuata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lakini pia na kufanyia kazi sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah yaghfir lakum dhunubakum. Mwenyezi Mungu anamuamrisha mtume wake, anamwambia sema ewe Muhammad, kuambia hao watu, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli ninyi mnampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, basi nifuateni mimi. Ni nini matokeo ya kumfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? Yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Mkishanifuata mimi mtume wa Allah na mkayakubali yale mafundisho yangu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupendeni na kisha atakusameheni madhambi yenu mliyokuwa nayo. Mapenzi kutoka kwa Allah. Ukitaka kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa mfuasi wa Bwana Mtume, fanyia kazi sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Al-Imamu Ahmad, kama tunavyojua historia yake, pamoja na kupitia misukosuko mbalimbali katika dini, pamoja na kupitia tabu na shida na dhiki katika dini, lakini hakuacha kunusuru sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuacha kukemea uzushi katika dini, mpaka ilifikia kipindi akasema ya kwamba ma katabtu hadithan ani nabii sallallahu alayhi wasallam illa waqad amiltu bihi, sikuandika hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam illa waqad amiltu bihi, isipokuwa nimeifanyia kazi hadithi hiyo. Shughuli yake yeye haikuwa ni kuandika tu na kuacha kwamba wasome watu wengine kisha baada ya kusoma wafanyie kazi watu wengine. La, aliandika akaisoma na kaielewa vizuri, kisha akaifanyia kazi hadithi ile. Tofauti na sisi leo hii tumekuwa ni mabingwa wa kuhifadhi, mabingwa wa kuzungumza kuhusiana na sunna za Rasulullah, lakini tumekuwa mstari wa nyuma sana kufanyia kazi sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, katika mazingira tuliyonayo, katika jamii inayotuzunguka, Waislamu tumekuwa nyuma kutekeleza ibada za sunna.
Waislamu tumekuwa nyuma kunusuru sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiuliza ni kwa nini, anasema hii sunna hii kwa sababu ukifanya unapata thawabu na ukiacha upati dhambi. Leo inaonekana suala zima la kufanyia kazi za sunna inaonekana ni jamii fulani ndiyo wanatakiwa kufanya kazi hiyo, ni watu wa aina fulani ndio wanatakiwa kushikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo sio kweli. Bwana Mtume anasema nimekuachieni vitu viwili, yani Qur'ani na sunna. Ndugu zangu Waislamu, ukinusuru sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah atakupenda. Kwa hivyo hii itakuwa ni dalili tosha miongoni mwa dalili zinazokujulisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda. Ikhwata al-iman, wanazuoni wanaendelea kutueleza ya kwamba dalili miongoni mwa dalili, alama miongoni mwa alama zitakazokujulisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda ni mapenzi kuonyesha kati ya waumini, yani uwapende waumini. Allah anasema innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale ambao wamemwamini Allah ukweli wa kumwamini kisha wakatenda matendo yaliyokuwa mema, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, Allah atawajalia mapenzi, mahabbatan fi qulubil mu'minin, mapenzi katika nyoyo za waumini. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema inna Allaha idha ahabba 'abdan, hakika Allah subhanahu wa ta'ala akimpenda mja, nada Jibril, anamuita Jibril, ya Jibril, inna Allaha yuhibbu fulanan, ewe Jibril, hakika Allah anampenda fulani, fa ahibbahu, basi nawe mpende ewe Jibril. Atakapoambiwa hivyo Jibril, fayuhibbuhu, Jibril naye anampenda yule mtu ambaye Allah kampenda. Fayunadi, na atanadi Jibril kwa wakazi walioko mbinguni, inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbuhu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mtu fulani, basi mpendeni enyi viumbe mliopo katika mbingu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nani walioko katika mbingu ya Allah kama si malaikatur rahman, alladhina la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaika wa Allah watampenda huyu mja kupitia Jibril amempenda yule mja, na kupitia Allah subhanahu wa ta'ala amempenda yule mtu. Kisha baada ya hapo kwa mbinguni ambao ni malaika wakimpenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wekewa huyu mtu katika ardhi kupendwa na kila mmoja. Angalia, Allah atampenda mja, malaika watampenda yule mtu, na watu katika ardhi, katika dunia watampenda yule mja. Kwa sababu gani? Mahabbatan fi qulubil mu'minin. Ndugu zangu Waislamu, hakika tukitaka kupendwa na Allah tuwe ni wengi wa kuyafanya yale ambayo Allah ameamrisha, tuwe ni wengi wa kujiepusha na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Angalia matokeo ya kupendwa na Allah. Allah anasema nitakapompenda huyu mja, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mimi ndiyo nitakuwa sikio lake ambalo anasikia kupitia sikio hilo. Mimi nitakuwa jicho lake ambalo anatizama kupitia jicho hilo. Mimi nitakuwa mikono yake ambayo anashika kupitia mikono hiyo. Mimi nitakuwa ndiyo mguu wake ambao anatembea kupitia mkono mguu ule. Ni nini maana ya maneno haya? Kuna kanuni inasema inna lillahi ibadan, hakika Allah anawaja waja ambao sifa yao idha aradu arada, waja wakiomba basi Allah huwapa. Ni waja gani hawa? Ni vipenzi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ili upendwe na Allah subhanahu wa ta'ala lazima uwe mfuasi wa sunna. Sunna ina nafasi kubwa sana katika Uislamu. Ukitaka kujua nafasi ya sunna, tizama Allah siku ya Kiyama, katika hadithi ambayo anaizungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema hakika jambo la mwanzo ambalo atahesabiwa nalo mja siku ya Kiyama ni swala yake.
Ikiwa swala yake haijatimia ama itakuwa imetimia swala yake, basi huyo mtu atakuwa ni miongoni mwa watu waliofaulu na waliofuzu. Haya, ikaonekana swala yake ina mapungufu, Allah anasema kuambia wale malaika, undhuru hal li'abdi min tatawwu'i, tizameni, je, mja wangu huyu ana swala za sunna ambazo aliziswali, familishe kutokana na mapungufu yaliyopatikana katika swala ya faradhi. Haya, ukiwa hauna ibada hiyo ya sunna katika swala, manake wewe utakuwa ni miongoni mwa watu waliopata hasara. Ndugu zangu Waislamu, sunna ina nafasi kubwa sana katika Uislamu. Sunna ina nafasi kubwa sana kwa muumini. Ni lazima ajipambe, madamu tu amekubali kwamba anamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima ayakubali yale ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo. Miongoni mwa alama iliyokuwa kubwa sana na ya muhimu mno inayojulisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda ni kupewa mtihani na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa asili hakuna muumini wa aina yoyote ambaye anatamani afikwe na mitihani, isipokuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumfanyia wepesi katika mitihani ile, au kama si kufanyiwa wepesi basi Allah amwepushe moja kwa moja na mitihani ile. Lakini huu ni mpango wa Allah. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha ahabba Allahu qauman ibtalahum faman sabara falahu as-sabr wa man jazaa falahu al-jazaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mja, akiwapenda watu fulani, basi huwapa mitihani. Sasa katika ile mitihani, atakayefanya subira, atakayefanya uvumilivu juu ya mitihani ile, basi huyu atakuwa na malipo makubwa ya subira. Lakini kinyume chake, yule ambaye atakayekata tamaa, huyu atakuwa amepata hasara. Usione wewe ni mtu wa mwanzo kupata mitihani. Walikuwa na mitihani tena mizito watu waliokuwa kabla yetu. Allah anasema, ahasiba nnas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, hivi wanadhani watu wataachwa baada ya kusema kwao tumeamini na wasijaribiwe na kitu chochote? Yani ukasema tu mimi nimemwamini Allah, kisha ukawa hukupewa mitihani. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, Allah anasema hakika tuliwajaribu, tuliwapa mtihani wale ambao waliokuwa kabla yao. Unapopata mtihani, ndugu yangu Muislamu, elewa ya kwamba wewe si mtu wa mwanzo. Tiketi ya kufaulu katika mtihani wako ni kufanya subira na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ajaban ajaban li amri almu'min, ajabu kubwa, ajabu iliyoje katika jambo la mu'min. Kwa nini? Lianna amrahu kullahu lahu khair, kwa sababu huyu muumini sifa yake, jambo lolote ambalo linamfika yeye huwa ni kheri kwake. Walaisa dhalika illa lilmu'min. Mtume akasema halipatikani hilo isipokuwa kwa muumini tu. Hivyo muumini ndio ana sifa hii ambayo tunaenda kuitaja hivi sasa. In asabathu sarraun shakara, muumini huyu atakapokutwa na furaha basi anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, fakana khairan lahu. Jambo la kufanya kusubiri ama kufanya kushukuru inakuwa ni kheri kwake yeye. Wa in asabathu dharraun, ikiwa atakutana na madhara, shida, tabu, dhiki, mitihani ya aina mbalimbali, sabara, Anafanya subira, fakana khairan lahu, inakuwa subira, kusubiri, kufanya uvumilivu kwake yeye inakuwa ni bora sana kwake yeye. Hizi ndo sifa za waumini. Muumini sio yule kwamba anapatwa na mtihani anakata tamaa, anapatwa na mtihani anakuwa ni wa mwanzo kumkufuru Allah. La, anasubiri. Elewa kwamba Allah akikupa mtihani basi anakupenda. Dalili mojawapo ya kupendwa na Allah ni kupewa mtihani. Pia unapimwa kiwango cha imani yako. Imani yako ipo kiasi gani? Je, ukipata huu mtihani utasubiri au utakufuru? Hizi ni alama miongoni mwa alama zinazojulisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupenda. Ndugu zangu Waislamu, ukitaka kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa mfuasi wa Bwana Mtume, nusuru sunna za Bwana Mtume, fuata mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa unataka kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wapende waumini wenzio, pendaneni ninyi kwa nyinyi. Ikiwa unataka kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, fanya subira katika mitihani, fanya subira katika mitihani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa. Hakuna malipo ya subira, hakuna malipo ya subira isipokuwa ni pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.